Lengo la ujio wetu huu hapa ni kutekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi aliyoyatoa hapa tarehe 13 mwezi wa 3 2021. Kimsingi katika maelekezo hayo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alielekeza katika utatuzi wa mgogoro huu, amekaa pamoja na viongozi wa serikali, viongozi wenu wa maeneo hili pamoja na mwekezaji, na akajadiliana nao namna gani ya kulimaliza hili swala. Kama mnavyojua, ardhi hii inamilikiwa na uongozi wa Tanzania Twiga Cement, Tanzania Portland Cement. Wao ndio wamiliki wa eneo hili na wana hati ya eneo hili. Lakini kwa sababu kuna watu walijenga katika eneo hili, basi na walishapeleka malalamiko kwa Mheshimiwa Waziri, lakini pia walipeleka malalamiko kwa viongozi wengine, ikaonekana kwamba waziri atumie hekima yake na maarifa yake, Mheshimiwa Lukuvi, katika kutatua mgogoro huu. Kwa hiyo mnakumbuka tarehe 13 mwezi wa 3 Mheshimiwa Waziri alikuja hapa na kutoa tamko kwamba katika kutatua mgogoro huu basi atawaandalia ANKALA za malipo wananchi ambao waliokuwepo katika eneo hili, na kisha hiyo hela, sehemu ya hiyo hela itatumika kwa ajili ya kumlipa fidia mwekezaji ambao ana hati yake ya halali juu ya eneo hili, na wote tunajua kwamba hii hati alikuwa nayo kuanzia miaka ya zamani. Kwa hiyo kimsingi leo tumekuja kuzindua zoezi la utoaji wa ANKALA za malipo kwa wananchi wa eneo hili. Tayari kuna ANKALA kama mnavyoona pale, tayari tulishaweka orodha ya watu ambao walitambuliwa miaka hiyo mwaka 2015 ambao walikutwa wamejenga katika eneo hili, na tayari kila mmoja wenu tumeshamkadiria kiasi cha fedha ambazo anatakiwa kulipa. Lakini mkumbuke siku ile Mheshimiwa Waziri alisema kwamba kila mwananchi atapaswa alipie shilingi 6,400 ikiwa ni gharama ya nini? Gharama ya kulipa fidia kwa yule mwenye ardhi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tayari limeshatolewa uamuzi, na lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba yule mtu mwenye ardhi yake asiwaondoe. Kama mnavyojua tayari yule mtu mwenye ardhi yake hapa alishashinda hadi mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ana maamuzi ya mahakama ya rufaa, na kwa kuzingatia sheria za Tanzania, pale maamuzi yanapotolewa na mahakama, hususan mahakama ya rufaa, hauwezi kukata rufaa. Mahakama ya rufaa ndiyo mahakama ya mwisho kwa hapa Tanzania. Na kimsingi kama mahakama ikishatoa uamuzi, hauwezi tena ukaenda kwa mtu mwingine, uende kwa kamishna au kwa nani, maamuzi yabadilike. Kwa hiyo hayo maamuzi yapo. Ndio maana njia ya kulitatua baadaye yule mtu kuja kuwavunjia wananchi hapa ambao wananchi ni wanyonge, ikaamuliwa kwamba basi kila mtu alipe fidia kumlipa yule mtu ambao mwenye eneo lile. Kwa hiyo leo kama unavyoona tumewaita viongozi tu, hatujaamua kuwaita wananchi wote, tuwaambie viongozi ndio mnatakiwa mtoe hizi taarifa kwa wananchi na utekelezaji, ili ndani ya miezi 6 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri tuweze kukamilisha hili swala. Ndani ya miezi 6 tuweze kupata hiyo hela alipe mwekezaji, ili na sisi tuwe huru. Kwa sababu pasipo kufanya hivyo basi hatua nyingine zitachukuliwa ambazo sizo nzuri kwetu. Kwa sababu bila ya kulipa hiyo hela basi hatua zinazopaswa kuchukuliwa ilipaswa ni kubomolewa wananchi wote ambao serikali iliona kwamba hawa ni wananchi wanyonge, pamoja wamejenga isivyo halali kwenye ardhi ya mtu, lakini tunatakiwa tuone jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sasa leo tumekuja na hizi ANKALA ambazo zimeandaliwa kwa ajili ambazo zinaonyesha kila mwananchi analipa shilingi ngapi kulingana na ukubwa wake. Yule mwananchi mwenye ardhi kubwa atalipa hela nyingi, yule mwenye ardhi ndogo atalipa kulingana na ardhi yake. Kwa hiyo kimsingi thamani ya ardhi, yani thamani ambayo mtu unapaswa kulipa itategemeana na ukubwa wa ardhi yako. Lakini kwenye hii ANKALA kuna malipo gani? Kwenye hii ANKALA kwanza kuna gharama za utoaji hiyo ardhi, yani ya kumlipa yule mwekezaji mwenye eneo. Lakini kuna ada ya kuandaa hati, ada ya usajili, Ada ya ramani, ushuru wa serikali, kodi ya ardhi na ada ya maombi, ambazo hizo ni kawaida kila mtu ambaye anapaswa kumilikisha. Hata wewe ukipima eneo lako lazima uzilipe hizo ada nyingine. Lakini ada kubwa hapa ni ile ada ya kumfidia yule mwenye ardhi yake husika. Kwa hiyo kutakuwa na tutafungua ofisi hapa, kwa maana kwamba kuna wataalamu wetu watakuwepo hapa kila siku zote za kazi kuhakikisha kwamba wanagawa ankara na watu waweze kulipia. Lakini pia manake hapo kutakuwa kuna fursa kwa wale watu ambao labda wanafanya kazi za Tigo Pesa, baada ya mtu kwenda benki anaweza hapa hapa akaweza kulipia hapa. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanafanya hizo biashara ya Tigo Pesa wangeweza kukaa hapa ili kuweza yule mtu akishalipia tu, yani akishaandaliwa ankara yake ataenda kwa yule mtu wa Tigo Pesa ili alipe, ili hiyo hela iweze kutumika kwa ajili ya nini, ya kumaliza huu mgogoro. Kwa hiyo lengo mahususi lililoleta hapo ni hilo, ni kuwataarifu wananchi kwamba tunaendelea na utekelezaji kulingana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri aliyoyatoa hapa tarehe 13 mwezi wa 3 2021. Mtakumbuka taifa hapa juzi juzi ilipatwa na msiba, ndio maana hata hiyo tukaona tuache kile kipindi cha maombolezo kipite ndio tuweze kufika hapa kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo ndugu wananchi au ndugu viongozi, wote ni viongozi kutoka mitaa mbalimbali hapa, nategemea mtatoa ushirikiano ili hili swala liishe. Najua kuna maneno neno watu wengine wanasema bwana hatulipi, lakini hao wanaongopea. Hata mtu yoyote hapa akiwa na ardhi yake, hata tuseme ndio mwenyekiti hapa awe na ardhi yake, alafu mtu avamie kwenye eneo lake, mwenyekiti utakubali kweli? Huwezi kukubali. Kwa hiyo haiwezekani mtu, alafu sisi kama serikali hatuwezi kumlazimisha huyu kwamba akubali eneo lake livamiwe. Wote hapa mna ardhi, je, mnaweza kukubali eneo lenu livamiwe? Hamwezi. Kwa hiyo kimsingi tunachotaka, tunafanya hivi kwa ajili ya kunini, ya kuwasaidia wale wananchi ili mgogoro uishe. Lakini mtu ambaye hanasema halipi, basi hatua zinachukuliwa dhidi yake. Mtu ambaye halipi tunaiachia mahakama iendelee na utekelezaji, kwa sababu yeye alishashinda, mmiliki wa eneo hii alishashinda na kupewa amri ya kuweza kuwavunjia wale watu ambao walikuwa waliokaa pale. Lakini serikali yetu ni sikivu. Mheshimiwa Waziri Lukuvi akalitizama hili akaamua kwamba basi tuone namna gani ya kuweza kulimaliza baada ya wale wananchi kuvunjiwa, tuone namna gani wataweza kuchanga kidogo kidogo ili waweze kunini kumlipa yule mwenye ardhi yake na swala hili liishe. Kwa hiyo kuna timu ambao kama nilivyosema watakuwepo pale, kuna fomu ambazo mtapewa za hatua za kumilikishwa. Lakini kila mtu atatakiwa awe na kadi yake ya NIDA, au hata kama hana kadi ya NIDA basi awe na zile namba za NIDA ili aweze kuandaliwa mimi. Kwa hiyo viongozi, napenda hili niwape hii taarifa na wapa hii taarifa ili muwasisitize wananchi na wananchi walielewe hili swala. Ishu ya kurudi nyuma ya kusema kwamba mtu halipi, tutakuwa tunajidanganya. Tunachotakiwa ni kuhakikisha kila mmoja analipa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, ili mgogoro tuumalize.
Kwa majina anaitwa Andrew Samson Gesurura, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Basihaya. Kimsingi leo nampongeza kamishna wa kanda ndugu yetu Idrisa wa ardhi kwa kuja kuanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri kwenye mtaa wetu wa Chasimba, Chatembo na Chachui katika utekelezaji wa malipo ya square mita kwa shilingi 6,400 ambao wananchi wanapaswa kuanza kulipa. Kwa hiyo hatua zimeanza kuchukuliwa. Tunaona sasa serikali inafanya kile ambacho ilikisema kwa vitendo, kwamba leo kamishna amefika na amekabidhi invoice kwa ajili ya watu kuanza kulipa. Kwa hiyo ninawasihi wananchi wa Basihaya, hasa maeneo ya Chasimba, Chatembo na Chachui, waanze kufika ofisini kuanzia siku ya Alhamisi, yani kesho kutwa, kwa ajili ya kuanza kuchukua invoice zao kwa ajili ya kuanza kulipia viwanja vyao na kupata hati zao. Kwa hiyo kimsingi mimi niipongeze serikali kwa kuanza kuchukua hatua ambayo kimsingi itatupelekea sisi kama mtaa Tutapata maeneo kwa ajili ya huduma za kijamii, kwa sababu maeneo yote ambayo yalitengwa kwa ajili ya huduma za kijamii yalikuwa ndani ya mgogoro. Kwa hiyo kumaliza mgogoro huu ina maana kunatupa fursa sisi sasa kupata maeneo hayo ya kuanza kujenga shule, zahanati, masoko na kupata huduma zingine za kijamii, barabara na vitu vingine. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa hatua nzuri ambayo tumeifikia kwa sasa.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.